Kwenye vijiwe vya dijitali leo kumesambaa picha ambazo zinamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa amempisha katika kiti chake kile cha uraisi ambacho amekuwa akikitumia mara zote katika mikutano mbalimbali ya hadhara. Mwanafunzi wa shule ya sekondari Magila kule Muheza mkoani Tanga, na tunafahamu kwamba rais yuko Tanga kwa ziara ya kikazi na amekuwa akizunguka katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Tanga. Leo hii Februari 27, Rais Samia yuko katika wilaya ya Muheza akiendelea na ziara yake ambapo amezindua miradi mbalimbali ikiwemo kiwanda cha saruji, lakini pia na utoaji wa mitungi ya kupikia gesi kwa wananchi wa wilaya ya Muheza. Lakini sasa tukio ambalo limevuta hisia za watu wengi ni pamoja na hili ambalo amelifanya kitendo cha unyenyekevu mkubwa kabisa cha kumpisha binti wa shule ya sekondari ya kata ya Magira, anaitwa Esther George Barua, ambaye sasa alimruhusu aweze kukalia kiti kile cha uraisi kwa muda wa dakika kadhaa huku akipiga naye story. Na ukizitazama picha hizi zinaonesha kabisa mwanafunzi Esther akiwa amefurahi sana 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 kukalia kiti kile cha rais. Lakini pia zinamuonesha Rais Samia akiwa amefurahia pia baada ya binti yule kuweza kutoa mashairi ya kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitu kizuri ambacho kimewashangaza wengi ni binti yule ambaye anasoma katika shule ya kata kuweza kuwasilisha mashairi hayo ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kwa lugha ya Kiingereza, kitendo ambacho kiukweli kilimvutia sana Rais Samia Suluhu Hassan na kumpa nafasi japo ya kukalia kiti cha urais kwa dakika kadhaa na kupata picha pamoja na mwanafunzi huyo. Kwa hiyo ni exposure iliyoje kwa mwanafunzi huyu kuweza kupata nafasi ya kukalia kiti cha urais, lakini kupiga japo story kidogo na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Imagine ingekuwa wewe ndio umepewa nafasi ya kukalia kiti cha urais kwa dakika kadhaa. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Hii ni Red Pro Media.